Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba balozi wa sasa brand ambassador Zari the Boss Lady, balozi wa Yali wa Tanzania ameonekana kuwachachafya wapinzani, lakini pia hata mashabiki wake wameonekana kupagawa sana. Sasa kupitia peji moja hivi ilisema kwamba sifa ya kuwa balozi wa Yali lazima uwe tajiri na sio photoshoot queen. Yani ni kwamba sifa ya kuwa balozi lazima uwe tajiri, au sio mwenye pesa, lakini pia usiwe na maphotoshoot shoot, au sio wanamuita photoshoot queen. Huyo si mwingine bwana, ni Hamisa Mobetto. Sasa kilichotokea ni kwamba Zari the Boss Lady baada ya kupata ubalozi na ameweza kuonyesha nyumba yake akiwa pamoja na wanaye, lakini pia wanasema kwamba sio photoshoot queen. Sasa hii ni kama timu Zari nahisi wameweza kusema hivyo, ikiashiria kabisa kwamba wanampiga kidongo Hamisa Mobetto ambaye alikosa ubalozi, na walisema kabisa kwamba huwezi kuwa balozi kama sio tajiri, au sio? Sasa baada ya kukosa hilo dili, tunaona aliweza kuchoma kitambulisho chake kwa hasira. Kitu hicho kinaonekana kabisa kama ni hasira aweza kukosa ubalozi. Na pia yeye ni Mtanzania, lakini pia ameweza kukosa ubalozi, amekuja kupata ubalozi mtu kutoka Uganda, Zarina Hassan. Sasa wamesema hivi kwamba let them copy this also, kwamba inabidi akopi na hii, akopi na hii, yani Zari wakati akiwa na magari yake akiwa nyumbani kwake, basi mwacheni basi naye aje akopi na hii hapa. Mwingine photoshoot local queen always in photo of hotels doors and borrowed cars. Maana yake ni kwamba photoshoot local queen ni huyu ni Hamisa Mobetto ambaye anaonekana akiwa katika hoteli, yani mbele ya hoteli, lakini pia katika magari ya kuwazima. Sasa si kiukweli wameonekana kumshambulia kweli kweli, na mimi naenda nao hivyo hivyo. Mwingine never in her own house she truly for the street, kwamba hajawahi kuwa katika nyumba yake. Haya, mwingine akisema kwamba mwingine akisema this is what I'm talking about, ni kitu ambacho nakizungumzia. Less noise and more action, kwamba hakuna kelele lakini vitendo vingi. Akasema people with the spirit of competitive jealousy please copy this one and let's see, kwamba wale watu wenye roho za ushindani na kushindana, lakini pia wenye wivu, hebu copy na hii hapa alafu tutaona inakuwaje. Mwingine sema nilikuwa nachungulia Bentley kumbe upo garage, au sio? Kwamba alikuwa anachungulia Bentley kumbe uko garage. Haya, mwingine sema kwamba yani we hatari. Mwingine sema walizani imeuzwa, au sio? Walizani imeuzwa. Mwingine sema our girl is growing up as a woman. Substance Mama T Dangote, kwamba mtoto anakuwa kama mwanamke. Haya, mwingine akisema sure let's talk and more action, kwamba kiukweli ongea kidogo vitendo vingi. Okay, let them at least copy planting flowers, kwamba emu waanze kukopi kuweza kupanda maua, yani Hamisa Mobetto aweze kupanda maua. Nimesema Zari planted those roses when we were all seeing, kwamba ameweza kupanda sisi wote tulikuwa tunaona. Alafu akasema she is now harvesting beautiful flowers and haters are there and have achieved nothing still, kwamba anaanza kuyavuna ile maua lakini bado hawajifunzi kitu. Mkisema life of Queen Z, let them copy this too. Au si kwamba Zari mwambie Hamisa akopi hii pia. Maybe they can try copying the flowers. Labda pengine wanaweza wakajaribu kuiga maua because the machine no go, au sio? Haya, mwingine sema imagine photoshoot kila saa, si akanyage hiyo pesa apate duka lake mwenyewe, au sio? Yani kila saa ni photoshoot. Sasa ngoja nitoke hapa. Nitoke hapa niende kwenye peji ya Hamisa Mobetto, ambapo kwenye peji ya Hamisa Mobetto bwana Ambaye yeye sasa hivi tunaona anataka kuelekea kule Marekani. Sasa tunaona katika baadhi ya picha tunaona yuko ndani ya yacht, lakini pia tunaona yuko mbele ya hotel. Labda pengine wanasema kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu Hamisa Mobetto pengine anaelekea kule nchini Marekani au anamwiga Zari the Boss Lady. Sasa wanasema kwamba anamwiga Zari vitu vingi sana. Anamwiga katika mavazi, magari na vitu vinginevyo, lakini pia wanasema kwamba yeye ni photoshoot queen, yani wanamtaja Hamisa Mobetto kama photoshoot queen. Kitu hichi kinaashiria kabisa kwamba inaonekana Hamisa Mobetto ni kama yani anashindana na Zari kuhakikisha kabisa kwamba anamzidi vitu fulani fulani. Lakini sasa kuna vitu ambavyo wameweza kuvisema timu Zari kwamba Hamisa Mobetto hana gari ambalo ni kali kama Zari, lakini pia hana nyumba yake yeye kama yeye, lakini pia aonyeshe nyumba yake akiwa anapanda maua, au sio? Akiwa anapanda maua. Na kingine aonyeshe kama anavyofanya Zari, basi amzidi kwa lolote, kwa sababu ndio kitu ambacho wanasema kwamba huyu ni competitive jealous, kwamba ni mtu ambaye anashindana sana huku akiwa na wivu. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba timu Zari wameonekana kumshambulia kila siku Hamisa Mobetto, na pia inaonekana kabisa kwamba hawapendi kuona Hamisa Mobetto akiwa anashindana na Zari. Lakini sidhani kama anashindana na Zari, lakini kuna baadhi ya vitu wanasema kwamba anamuiga Zari, ikiwemo mavazi au sio, ikiwemo magari. Kuna gari moja hii Range Rover, lakini sasa wanasema kwamba ni kitu ambacho anamuiga Zari. Zari ana Range Rover nyeupe, lakini pia ana Range Rover rangi ya kahawia. Lakini sasa wanasema kwamba kwa mfano kwenye hii caption ya Hamisa Mobetto katika Range Rover akasema, I'm not trying to be in relationship, I'm trying to be in a Range Rover, kwamba yeye yani hataki kuwa katika mahusiano, ile anataka kuwa katika ndani ya Range Rover, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoonekana kwamba yeye hataki kuwa katika mahusiano, kama kuwa na Diamond hataki tena, yeye anataka tu kuwa ndani ya Range Rover, au sio? Kwa hiyo kitu hiki kinaonekana kabisa kama anamwiga kwa mbali Zari the Boss Lady. Lakini kila mtu yuko na maisha yake na hakuna mtu ambaye amemtaja mwenzake. Lakini sasa timu Zari wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo yeye huyu Hamisa Mobetto mambo anayofanya ni kama anamwiga Zari the Boss Lady. Habari nyingi nitakuletea hapa ndani ya Mtoto Media. Habari ni tamu kweli kweli. Mambo yamezidi kutaradadi, mambo yamezidi kuwa ya moto, mambo yamezidi kuwa bulbul kwa sababu kila mtu ameonekana kuvutia upande wake. Rich Forever ambaye ni Rick Ross anaonekana kumtamani sana binti huyu Hamisa Mobetto, lakini sasa wameweza kumshambulia na kusema kwamba balozi wa hiari sio photoshoot, au sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatokea, na pia ni entertainment ambayo kiukweli inaonekana isiyoisha utamu, yani utamu unazidi kuendelea. Kuna habari nyingine nimeona nimeichungulia hapa, nimeona kama inatokezea tokezea hivi. Kwa hiyo kaa tayari kwa mkao wa kula, au sio? Tukutane katika next update ndani ya Mtoto Media.